Kwa habari za biashara na uchumi leo tunaye Kisa Mwaipiana. Karibu Kisa.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, katika habari za biashara na uchumi jioni ya leo tunaelezwa kuwa zaidi ya shilingi trilioni 1 za Kitanzania zimetengwa na serikali kwa ajili ya kufanikisha mradi wa usambazaji wa umeme vijijini, ambapo hadi kufikia mwaka 2030 Watanzania waishio mijini na vijijini watakuwa tayari wanatumia umeme huo. Pe taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Suleimani.
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amefahamisha wakati wa kuzindua programu ya Umoja wa Mataifa ya kutambua maeneo ya kuwekeza kwenye umeme hapa nchini, ambapo amesema serikali imejipanga kuhakikisha nishati hiyo inapatikana na kutumika na kila Mtanzania tu, ambayo itaongeza motisha ya kazi na wingi wa ajira kwa Watanzania wengi. Aidha, Profesa Muhongo amesema kuwa serikali imejizatiti kuongeza vyanzo vya uzalishaji umeme kama vile gesi, makaa ya mawe, maporomoko ya maji, nguvu ya jua, mabaki ya mimea, vyanzo ambavyo vitasaidia ujenzi wa nchi ya viwanda.
Leo tulichokuja kukifanya hapa ni kuzindua maandiko ambalo linaeleza nini tutakifanya kuhakikisha kwamba sisi kama Tanzania ifikapo mwaka 2030, kama walivyo watu wengine duniani kote, kila mtu anatumia umeme. Na vile vile tumekuja kuzindua maeneo ambayo tunaweza kuwekeza.
Katika kuhakikisha Tanzania inafikia lengo la kuwezesha kila Mtanzania kutumia umeme ifikapo mwaka 2030, Waziri Muhongo amesema mataifa mengi ya nje yamepatia Tanzania fedha kwa ajili ya kuwekeza katika umeme, ambapo Benki ya Dunia imetoa kiasi cha dola milioni 200 kwa ajili ya kuwekeza umeme vijijini. Umoja wa Ulaya umetoa euro milioni 180, nchi za Nordic zimetoa dola milioni 300 pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Ban Ki-moon, the UN Secretary General, once said, and I quote, "Energy is the golden thread that connects economic growth, increased social equity, and the environment that allows the world to thrive."
That energy is a main enabler for social, economic, but also for political development. And with the adoption of the SDGs in 2015, the SE for All Action Agenda and Investment Prospectus became key for attaining objective SDG 7.
For the bank side, we are very glad that we are able to provide technical assistance to the government for the development of the Action Agenda and Investment Prospectus under the SE for All Africa Hub umbrella.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani.